Kwa ajili ya kuja kutoa taarifa ili wananchi waweze kufahamu kwa event ambayo tumeiandaa, ambayo mwenyekiti ataielezea kidogo, na lakini baadaye tutatoa ufafanuzi wa nini hasa ambacho tumewaitia hapa. Kwa hiyo bila kuchukua muda mrefu sana, nimkaribishe mwenyekiti ili atoe briefing kidogo, then sisi wengine tuje na details.
Kwanza, kabla ya kuanza, naomba nitoe shukrani kubwa kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania George Pombe Magufuli kwa kutuongoza vizuri, na ndio maana tuko hapa Watanzania tuna amani na upendo. Shughuli hii ambayo tumeitayarisha ni kwa ajili ya upendo, kukutana na kutupa faida ya mbeleni kwa ajili ya afya zetu. Mbezi Fun Run maana yake kubwa ni kutujumuisha tuwe pamoja, tuwe na afya njema, kulinda afya zetu ili tuweze kuendesha maisha yetu ya kila siku kwa upendo, amani na afya njema. Bila afya, bila kujituma kwenye mazoezi, hauwezi kuwa na afya nzuri. Maana ya kufanya hii imetufanya tujiungane kwa pamoja, Watanzania wote kwa ujumla, kuwakumbusha kwamba afya ni kitu cha maana. Huwezi kuendesha maisha ya kila siku bila kuwa na afya njema.
Moja, kama ambavyo mwenyekiti amezungumza kwa utambulisho na utangulizi wa jambo hili, ni kwamba katika wilaya ya Kinondoni, kata ya Mbezi, tuko wakazi ambao tunaishi katika maeneo hayo. Kwa kimsingi tulionelea ni busara sana kujiunganisha pamoja. Kwa hiyo sisi mnaotuona mbele yenu ni sehemu tu ya timu ya vijana 20 kama kamati ya maandalizi inayojiita kama Mbezi Fun Run Group ambayo tunaandaa shughuli hii. Mbezi Fun Run, kama ambavyo mwenyekiti amezungumza, dhamira yetu kubwa ni kufanya mazoezi kwa pamoja, kwa sababu tunaamini kila mmoja wetu anafanya mazoezi kwa muda wake, lakini hii ni kutujumuisha wote pamoja kufanya mazoezi ya pamoja na kuweza kusocialize, kupata burudani, at the same time pia kufunga mwaka huu, mwaka 2018. Kwa tumeandaa shughuli hii siku ya tarehe 1 mwezi wa 12 mwaka 2018, shughuli ambayo itaanza pale Ramada Open Beach, kwenye ile beach ya pembeni ya Ramada pale, na ambayo hii fun run sio marathon, kwa sababu kuna confusion hapo kidogo, wengine wameshindwa kuielewa. Sio marathon, ni fun run. Lakini pia itakuwa na matembezi na kuna kutembea na kukimbia. Kwa hiyo tutakuwa na kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5. Wanaweza kukimbia watakimbia, wanaweza kutembea watatembea. Kwa hiyo ndio dhamira ya kufanya jambo hili. Sasa kama mnavyofahamu, tarehe 1 mwezi wa 12 ni siku ya ukimwi duniani. Kwa nasi tumeona ni busara jambo hili kufanyika siku hiyo, kama kuadhimisha siku hiyo kikata au kiwilaya. Kwa bahati nzuri tumefanya mawasiliano na Mheshimiwa Waziri wa Afya kumwomba tushirikiane naye na amepokea ombi letu. Tunatarajia kwamba kama ratiba zake zitakuwa kama zilivyopangwa, basi atashiriki kuwa ni mgeni rasmi katika shughuli yetu. Katika kufanikisha jambo hili tumeweka burudani, kwa sababu baada ya kukimbia hili ni jambo la siku nzima. Tunaanza pale siku ya hiyo siku ya tarehe 1, siku ya Jumamosi, kuanzia asubuhi saa 12 watu kuanza kutembea. Kwa hiyo baada ya matembezi kukamilika pale Open Beach, tutakuwa na burudani, tutakuwa na bendi kwa ajili ya kutumbuiza, lakini siku ya kifamilia pia tutakuwa na mziki wa disco. Tutakuwa na michezo ya watoto, kids events. So tunatarajia kwamba siku hiyo pia wazazi, walezi na wadau mbalimbali watakuja na familia zao. Kwa tunaamini kwamba siku pia ambayo ni siku ya burudani, kwa hiyo tunatarajia watu wawepo pia na familia zao, kwa lazima tuwaconsider na watoto nao pia, so na wenyewe pia watatembea, basi wapate na wenyewe mahala pa kucheza. Kwa hiyo tutakuwa na burudani hizo. Lakini wakati huo huo tumealika wadau mbalimbali wanaotoa burudani katika eneo hili la Mbezi. Patakuwepo baa au maeneo haya ya burudani zaidi ya 12 ambayo tumealika kuja kushiriki na kutoa huduma ya chakula pamoja na vinywaji. Lakini baadaye nitazitaja hizo baa na joints ambazo tumezialika ambao watakuja kutoa burudani, I mean kuja kutoa huduma. Lakini pia tumepata sponsors ambao wamejitokeza kutaka kutuunga mkono. Wa kwanza ni hapa tulipokuwepo ambapo ni Regent's Park kwa ndugu yetu Raymond, ametusaidia sponsorship kufanya jambo hili. Lakini pia tunao ndugu zetu wa Coca-Cola ambao wametusaidia kufanya jambo hili. Lakini pia tunao bendi inaitwa Kemondo Musica iko Mbezi, na wenyewe pia watatoa burudani. Lakini pia tunao watu wanaitwa Uptown Entertainment, hawa ndio watatoa burudani hiyo ya disco. Lakini tunao watengenezaji wapya wa sausage ambao inaitwa Prince Sausage, ambao ni mdau mwenzetu, rafiki yetu, naye pia amekubali kusponsor katika event yetu. Lakini vile vile tunao Mawela Liquor Store ambao ni wenzetu, nao wamekubali kusupport katika event yetu. Lakini vile vile tunao wadau mbalimbali waliojitolea kimmoja mmoja, si kikampuni, lakini individually wamejitolea kutusupport, lakini wengine wasingependa majina yao kutajwa. Lakini kupitia hadhara hii nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kukubali kutunga mkono, japo kuna changamoto ya muda, lakini kukubali kutunga mkono. Kimsingi kwenye zoezi hili patakuwa na ada ya ushiriki na patakuwa na fulana maalum. Kwa hiyo tunatarajia kwamba Mbezi Fun Run 2018 patakuwa na fulana. Hiyo fulana itapatikana katika maeneo mbalimbali ambayo baadaye tutayatangaza. Lakini vile vile patakuwa na badge kwa ajili ya wale wakimbiaji au watembeaji, basi waweze kudisplay namba yao ili waweze kushiriki katika matembezi haya. Kwa hiyo tutakuwa na fees ndogo, ada ndogo ya ushiriki kwa kila anayetaka kushiriki. Kwa wale ambao watahitaji kununua fulana pamoja na badge ili washiriki wakiwa wamevaa fulana ya Mbezi Marathon, Mbezi Fun Run pamoja na badge pamoja na fulana, itakuwa ni shilingi 25,000. Lakini kwa wale ambao watataka kununua badge tu, pia tunawaruhusu, kwa sababu labda mwingine nayo fulana yake mwenyewe angependa kuikimbilia au alishakimbia marathon nyingine, basi ana fursa vile vile ya kutumia badge peke yake kwa ada ndogo ya shilingi 10,000 ili na yeye aweze kuparticipate katika fun run hii. Kwa hiyo si muda mrefu tutatoa taarifa ni utaratibu gani ambao tutatumia katika kujiregister na ni maeneo gani ambapo mtu atakwenda sasa kupata hiyo badge na kupata hiyo t-shirt kwa ajili ya kuweza kushiriki.
Na masuala mawili ambayo ni muhimu sana ambao watu wanapaswa kuyajua. La kwanza ni upimaji wa ukimwi. Ni upimaji wa ukimwi kwa sababu ni siku ya ukimwi, ndio tunaambiwa hivi kwamba tunatumia ile ABC kwamba abstinence, be careful and use condom. Sasa tukitumia ile formula ambayo tayari ipo muda mrefu kwamba watu waje pale wapime ukimwi, wafahamu hali zao zikoje, kwamba either you have it or you don't have it. Sorry ambao unasema kwamba tuna mix English kidogo, kwamba either unao maambukizi, kwa sababu HIV AIDS ni maambukizi, either unayo maambukizi ama hauna, lazima ufahamu ili ujue kwamba kuna zile CD4 zinatakiwa ziongezeke ama hapana. Kwa hiyo lazima kwamba ujue afya yako ikoje. That is number one. Namba mbili, pia kuna kuchangia damu. Kuna hospitali nyingi sana zinahitaji damu safi. Kwa sisi tayari tupo hapa na tuko tayari na Ministry of Health wanafahamu hivi kwamba lazima kwamba kuwe kuna damu ambayo inachangiwa pale, kwa wale ambao tunatoa damu ambayo itakuwa safi inapelekwa kwenye zile laboratories kwa kuwasaidia wenzetu ambao wamepungukiwa na damu. Na la tatu, Kwamba naomba ni emphasize hapa kwamba tusibweteke, kwa sababu tunapoongelea ngoma wengine anaweza akawa hawafahamu, lakini tunasema kwamba tusibweteke, ukimwi bado upo. Hiyo ndio slogan yetu kuu, kwamba tusibweteke, ukimwi bado upo. Hii ni kutoka Mbezi Fun
Fun Run Group.
Run Group.
Kukimbia ni kitu cha kiafya. Kwa hiyo tunawakaribisha wote kushiriki hiyo siku, familia, vijana, watu wazima, kwa sababu ni tukio ambalo linajumuisha kitu ambacho kinahusiana na sehemu ya maisha yetu kiafya, kuwa active na pia kujifunza zaidi katika kusanyiko hili. Kwa hiyo nawahamasisha watu mbalimbali kushiriki katika tukio hili ambalo ni litatufundisha mambo mengi ukiachana na afya, lakini pia hata kufanya
Check up. Socialize.
socialize hata kwa watoto pia. Nadhani pia watoto pia watafurahia sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment.
Wewe kijana, unafanya nini dirishani kwa mwanangu saa hizi? Unafanya nini?
Hapana mzee. Yes.
Eh?
No.
Wewe ni kibaka.
Baba,
Hapana mzee.
Ila
nani huyu tena?
Nilikuwa nanyapia tu habari za Insta mzee.
hapana, isa nyumbani kwa watu.
Hapana.
Hapana, wewe ni kibaka.
Hapana mzee.
Obe.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.